Je, Mungu anasema nini kwa habari ya uchumi na mikopo? Haleluya. Nikisema hili nitakusaidia kwa sababu ninajua ya kwamba kwa nyakati hizi tulizo nazo watu wengi tumejikita sana kwenye mambo ya mikopo. Na watu wengi tunajikita kwenye mikopo kwa sababu tunataka faida. Kwa sababu kuna mahali tunataka tuende. Kwa sababu kuna mahali tunataka tufanyaje tufike. Ndio maana tumekuwa tukijitahidi sana kuingia kwenye dimbwi la mikopo. Na kuna watu wameingia kwenye mikopo leo hii wamefilisiwa. Si kwamba wamefilisiwa kwa sababu labda hawakuwa wafanyabiashara, hapana. Wengine wamefilisiwa kwa sababu moja, hawakuwa na maarifa ya kutendea kazi kile walichokuwa nacho. Haleluya. Unajua, kuna siku moja nilikuwa namsikiliza mtumishi mmoja akifundisha kwa habari, alikuwa tu ibadani, ni siku ya ibada ya kawaida, akasema ya kwamba alichokisema, alisema ya kwamba usilogwe, lakini sio hapa. Alisema usilogwe ukamkopesha mlokole. Maana ukimkopesha mlokole tegemea kupoteza. Hayo ni ya kweli au si ya kweli? Lakini akarudi kusema ya kwamba ukiona umemkopesha mlokole alafu asikurudishie ikazama moja kwa moja, ujue amekufundisha kanuni za Biblia. Hiyo itakuwa ni ngumu sana na itakuwa ni nzito kwa upande mwingine. Haleluya.
Amen.
Ni ya kweli au ni ya uongo? Ukiangalia kwa asilimia kubwa unaona wazi kabisa kwamba yana ukweli. Na ukiangalia kwa asilimia kubwa hayo mambo yako wazi, lakini ni ukweli kwa habari ya kukufundisha Biblia. Maana maandiko yanasema ya kwamba hatutakopa bali tutakopesha. Ni kweli sio kweli? Sasa kama maandiko yanasema ya kwamba hatutakopa bali tutakopesha, alafu huyo huyo mlokole anayeambiwa ya kwamba hatakopa bali atakopesha, leo hii amekuja kwako anakukopa, alafu ukamkopesha. Maana yake wewe uliyemkopesha unataka akufundishe kwamba akufundishe kanuni za Biblia, unataka akufundishe, ndio maana ulimkopesha. Maana yake asipokurudishia kesho utajifunza, hutamrudisha, hautamkopesha tena, si kweli? Na usipomkopesha na yeye atafanya juhudi kupata pesa ili aweze kunani, ili aweze kukopesha wengine. Haleluya. Haleluya. Sisemi sana kwa habari hiyo, ila ninalenga wapi? Ninalenga kwa habari ya mikopo. Mikopo au habari ya kukopesha na kukopeshana imekuwa changamoto kwa kanisa la leo. Imekuwa changamoto kwa watumishi wa leo. Imekuwa changamoto kwa watu wa Mungu. Tumekuwa tunaishi kama vile ndege wanahangaika hangaika kwa sababu ya mikopo. Na kuna watu wamekopa si kwa nia mbaya, wamekopa wakiwa na nia ya kurejesha, wamekopa na nia ya kurudisha bila shida kabisa. Lakini kwa sababu walikopa bila malengo, zile pesa zimezama, zimepotea. Wakulaumiwa ni nani?